Kushindana nao. Cha kufanya nchi zetu ziwekeze sana kwenye intelijensia, ziwekeze sana kwenye mambo yao ya ndani, taratibu taratibu, bila kujionyesha, bila kuonesha ushindani wowote na nchi hizo ambazo zina nguvu, kwa sababu ukishindana nao ndo watakuja kwa nguvu wakuchukue wakupeleke wanakotaka wao. Kwa hiyo nchi zetu za Afrika Mashariki, nchi za Afrika zote kwa ujumla, inapaswa tujifunze kujitegemea sisi wenyewe bila kumtegemea rafiki yoyote kutoka nje ya Afrika. Hakuna mtu yoyote ambaye anatoka labda Marekani, anatoka Ulaya, anatoka labda Asia, anatoka Urusi aje akupe wewe kitu cha bure. Kwa hiyo tujifunze kujitegemea. Kama ni usalama wa nchi zetu, tujifunze kutengeneza silaha za kwetu wenyewe ambazo zinatoka Afrika tuweze kujilinda. Kama ni mifumo ya kiintelijensia, tutengeneze mifumo iliyokuwa imara ya kiintelijensia ili kwamba tuweze kujilinda. Lakini pia kuhusu swala la rasilimali ambazo tunazo, tukubali kwamba hizi rasilimali ambazo tuko nazo, kuna wakati lazima tukubali kuingia mezani kujadiliana na hawa wakubwa, kwa sababu tusipoenda kujadiliana nao
Maana yake tutubu.
sio kutubu sana, ila nasema kwamba sio kujisifu tu kwamba tuna rasilimali. Lazima tukubali kukaa meza moja na hawa wakubwa, tujadiliane kwamba wao kama wanataka uranium, wanataka uranium kwa shilingi ngapi, kwa bei gani? Tukubaliane, tujadiliane mezani. Mezani ndio sehemu ambapo tunaweza tukajadiliana nao, japo bargaining power ya kwetu ni ndogo sana, lakini tusiendelee kuringaringa na rasilimali hizi ambazo tuko nazo. Tuende mezani tukajadiliane. Kwa mfano kama ni Marekani anataka uranium, tukajadiliane naye anataka uranium kwa shilingi ngapi, kwa mkataba upi? Kama ni Urusi anaitaka hii na rasilimali anataka kwa mkataba upi? Tuweke mkataba ambao maybe na sisi unatupa nafasi ya kufaidika, ila tusiringe nayo hizi rasilimali ambazo tuko nazo.
Hivi
Na lazima tusiegemee sana upande mmoja, tuwe kama wanaita ndumila kuwila, unang'ata huku unapuliza, unang'ata unapuliza, unang'ata unapuliza, lakini usioneshe kama unafanya hivyo, ila kiujanja ujanja. Lazima ujifunze kuishi kiujanja ujanja. Wanasema mbinu za kivita inaitwa camouflage, kujivika ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa hiyo tujivike ngozi ya kondoo huku ndani tukiwa tumevaa ngozi, tukiwa tuna mwili wa mbwa mwitu. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunaweza tukaishi nayo, lakini tukivaa mwili wa mbwa mwitu, hawa jamaa ni simba, watatumaliza.
Sawa. Unashauri nini sasa bongo yetu hii kwa hali ambayo tunaiona sasa hivi, matamko vikundi mbalimbali vya kidini, wanasiasa, Gen Z, wanaharakati na wengine na wengine. Unadhani kama taifa sasa na serikali yenyewe inavyotoa matamko kujinasibu, kuongea, kusema kwamba hao wanatamani rasilimali zetu na nini, unadhani sasa tunapaswa kutembea na mwelekeo gani? Kaskazini, mashariki au kusini? Tufanye nini sasa? Maana yake kila mtu anaongea la kwake.
Wito kwa serikali lazima, kwa sababu ndio ina dhamana ya nchi yetu, lazima ijue kwamba rasilimali ambazo tuko nazo zinapaswa kufaidisha Watanzania, na lazima jukumu la ulinzi wa nchi yetu lazima liko mikononi mwao. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba tishio lolote lile ambalo linaikabili nchi yetu, wao wana nafasi kubwa na wana huo wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa salama. Haitakuwa na maana yoyote kusema kwamba kuna watu wanatumwa kutoka nje ya nchi kuharibu nchi yetu alafu wakafanikiwa kuiharibu nchi yetu. Haina maana yoyote hiyo, itakuwa ni utetezi ambao hautakuwa na faida. Kwa hiyo tunatarajia serikali yetu iendelee kuilinda nchi yetu kwa nguvu zake zote ambazo ziko nazo, lakini lazima itumie akili kubwa sana katika kutekeleza hilo jukumu, kwa sababu kuingia makabiliano ya moja kwa moja na hawa mabwana ambao ni wanajiita mabwana wa dunia ni ngumu sana, makabiliano ya moja kwa moja. Kwa hiyo lazima itumike akili kubwa sana, itengenezwe mfumo ambao lazima tuishi kwa nchi yetu ibaki salama, lakini pia tusiingie makabiliano moja kwa moja na hawa wakubwa wa dunia. Lakini pia kwa ndugu zangu wengine ambao labda hawako serikalini, tuna wajibu pia wa kuilinda nchi yetu. Pale ambapo unaona kuna mtu anakuja kwako anakuambia sasa, pokea hichi kiasi cha hela, nenda kafanye hichi kitu hichi kwa ajili kitu, na unajua kitu ambacho kinaleta madhara kwa nchi yako. Nafikiri sio kitu kizuri, kwa sababu nchi yetu ni hii tu, hatuna nchi nyingine ya akiba. Kwa hiyo kuiangamiza, hakuna nchi nyingine ambayo utasema labda utaitoa kwenye kibubu tuiweke badala hii ambayo tuko nayo. Kwa hiyo nafikiri Ni wakati mzuri wa kama mtu unafikiri kuna kitu hakiendi vizuri ndani ya nchi yako, ni vizuri kutumia akili yako mwenyewe bila kukubali ushawishi wa mtu mwingine yoyote kutoka nje ya nchi. Labda kama mtu anakupa hela kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwa ajili ya nchi yako, itakuwa sio busara. Lakini pia kwa serikali lazima isikilize kama kuna jambo ambalo linazungumzwa na linaonekana kama haliko sawa, inabidi watu tukae pamoja tuzungumze mambo yetu, na nafikiri mazungumzo ni kati ya silaha kubwa sana ambayo tunaweza tukaitumia kama nchi. Tuzungumze kwa pamoja, tukae, tusijifiche, tukae pamoja tu. Mtu unajua binadamu bwana, mkizungumza, mkisemana, mnaweza hasira zikaisha, mkaishi pamoja, pamoja na kwamba mmesemana, mmesemana, mmesemana. Kuna kitu mimi naona hakiko sawa, tusemeane kwenye uso. Mtu siogope, ukiambiwa kubali kwamba umeambiwa, mjibu kwa hoja. Mtu kama anasema kuna kitu fulani hakiko sawa, ni vizuri mkajibizana kwa hoja.
Okay.
Nchi ndio tutajenga kwa kujadiliana, lakini kwa makabiliano ya namna ambayo inaendelea inaweza ikawa ni hatari kwa nchi yetu na waathirika wakubwa. Hakuna faida yoyote ambayo tutaipata kama tukaruhusu nguvu kutoka nje ya nchi ikaja kuitoa labda serikali, ikaja kuifanya chochote. Hakuna faida ambayo itapatikana, kwa sababu tumeshaona kama nchi ya Marekani ilivyofanya, ilishamtoa Saddam Hussein madarakani, lakini tunaiona Iraq ilivyo sasa hivi imeshakuwa ni pango la wanyang'anyi pale wanakaa magaidi wote nchi ya Iraq. Hapa kwa wenzetu si Libya, tunaona jinsi ambavyo Marekani na NATO walivyomtoa, walivyoipindua serikali, walivyosaidia wapinzani kuondoa serikali. Serikali imeondolewa, lakini nchi bado haijabaki kwa salama. Nchi ile sasa imebaki kwa pango la wanyang'anyi. Tunaona jinsi ambavyo nchi nyingi ambazo zimesaidiwa, Afghanistan, tunaona jinsi ambavyo kinatokea. Kwa hiyo tusitarajie kwamba kuna mtu atatoka huko nje ya nchi aje kuwasaidia nyie ukiwa hana faida yoyote anayoitaka. Lazima atataka malipo ya ambacho atawafanyia. Ukiingia kwa mfano kama ni mpinzani ukafanikiwa kuingia madarakani kwa msaada wa Marekani, lazima hizo fadhila utazilipa. Utazilipa kwa namna gani? Utajua mwenyewe. Na hicho ambacho ulikuwa unataka kuwafanyia Watanzania hautaweza kuwafanyia, kwa sababu kama ni rasilimali atataka hizo rasilimali azichukue, na atakukumbusha kwamba nilikusaidia kuingia madarakani, hizi rasilimali nipe. Kwa hiyo kama unataka kuipindua, kama unataka kuiondoa sisi madarakani, ni vizuri kama ukatumia nguvu ya ndani ya nchi bila ushawishi wa mtu yoyote kutoka nje ya nchi, bila msaada wote kutoka nje ya nchi, kwa sababu kutoka nje ya nchi atakudai tu na hautafanikisha lengo la kuwaletea maisha mazuri wa Tanzania.
Sawa, asante. Kwa kumalizia labda tuseme, kwa sababu naona umenipiga alert hapa. Kwa kumalizia tu labda unadhani sasa nchi za Kiafrika hawatakiwi kumwamini yoyote sasa, hawatakiwi kumwamini Mchina wala kumwamini Mrusi wala kumwamini Marekani, watakiwa watafute njia yao.
Kwa kweli lazima wajue kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuhakikisha usalama wa 100%, japo unaweza kulindwa kwa wakati fulani, lakini unaweza usilindwe muda wote. Kwa hiyo nchi za lazima tujifunze kujitegemea, tujenge uchumi wetu, kwa sababu wenzetu wa Marekani kitu ambacho wanafanikiwa sana ni kutumia uchumi wao saa nyingine kama silaha, kwa sababu fikiria kama Rais Maduro alikuwepo Ikulu na jeshi la Marekani linasema lilikuwa linajua analala saa ngapi, anakaa saa ngapi, anakula nini, anafanyaje. Maana ni kwamba kuna mtu yuko ndani ya nchi ya Venezuela, yuko katika nafasi ya juu zaidi ya ulinzi wa rais, ambaye ameshapigwa hela ndefu mno ambayo inamfanya aweze kutoa taarifa za siri. Kwa Marekani wana uwezo wa kununua taarifa, inawezekana hata na. Kwa hiyo ni vizuri nchi zetu tukajenga uchumi wetu taratibu taratibu, tutafika. Tusiamini sana mtu mwingine, tukae kijanja, tukae kwa kimtego mtego na sisi pia.
Huoni hii ni hatari zaidi, kwa sababu wakiendelea Waafrika kuwa wanafiki wenyewe kwa wenyewe, maana yake wataendelea kutawaliwa katika namna nyingine pia dunia inapokwenda.
Hilo liko wazi, Waafrika tutatawaliwa kwa muda mrefu, kwa sababu sioni mpango thabiti wa kuweza kutoka hapa ambapo tupo. Na nafikiri kitu ambacho cha msingi sana pia ambacho tunaweza tukafanya kama nchi moja moja za Kiafrika ambazo zinajitambua ziende, ziache kusubiria nchi zingine za Afrika kuamka, kwa sababu ukisubiri wote waamke waungane pamoja inaweza ikawa ni changamoto, kwa sababu kwa jinsi ninavyoona haziwezi kuamka kwa pamoja. Kwa hiyo kama kuna nchi itajitambua, inabidi iamke mapema sana, ikajivute, ikajitafuta, itembee. Wakati nchi zingine zinajitafuta, yenyewe ishatembea huko mbele mbali sana. Kwa hiyo Afrika ni muda wa kuamka, lakini kwa ambaye anasikia wito huu, atakayekubali wito huu aamke. Nchi ambayo itakubali wito huu iamke, lakini iamke kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu kuamka kwao itakuwa ni tishio, itakuwa ni tishio kwa sababu kwa nchi zilizoendelea zitaona kama nchi hii ikiendelea itafuatwa na nchi zingine. Kwa hiyo tuamke, lakini vita vyetu wakati tunapigana tukumbuke kwamba tunapigana na adui ambaye ana nguvu kubwa mno, sio nguvu ya kawaida. Kwa ili kupigana naye lazima utumie ujanja mkubwa sana pia wa kupigana naye adui ambaye tuko naye, adui wa kiuchumi sasa ndo adui tunaye kwa sasa.
Burkina Faso au uwanja wa Sahel wamewezaje? Wamewezaje?
Wao kwa sasa wameegemea kwa Urusi kwa muda mfupi, lakini pia sio kwamba ni kitu cha kudumu, ni kwa muda, sio kwamba kwa sasa hivi wamepewa hakikisho la usalama na nchi ya Urusi kwa muda.
Ni salama sana.
Nchi zile za Saheli, nchi zile za Burkina Faso, Niger na Mali zimepewa kama hakikisho fulani na nchi ya Marekani, ya Urusi.
Au ni kamkataba kale kale kanaendelea.
Ni mkataba kale kale kanaendelea. Ameegemea kwa Urusi. Urusi na Marekani yakishapatana kuhusu jambo fulani ambalo linaendelea pale, hasa mafuta na madini yaliyokuwepo ile eneo, wale jamaa wataachiwa, watapotezwa kama ambavyo wengine wamepotezwa. Kwa hiyo lazima wakae kijanja, hata kama Urusi ni rafiki yao, lazima rafiki yao mkubwa au wao wenyewe wao ndio wawe marafiki yao wenyewe. Kwa mfano kama ni Rais Traore, marafiki wake wakubwa wasiwe Urusi, atengeneze marafiki wake wa ndani ya nchi, atengeneze nguvu yake ya kiuchumi, nguvu yake ya kijeshi, nguvu yake ya elimu, taratibu taratibu, wakati ambapo amekumbatiwa na Urusi kwa sasa hivi, kwa sababu muda sio mrefu sana anaweza akaachiwa mikono ya mwewe Marekani akamnyakua, kwa sababu tumeshaona jinsi ambavyo Marekani imeanza kampeni zake za kushambulia kaskazini mwa Nigeria, ambapo ni sehemu ambazo ziko karibu zaidi na nchi za Mali na Burkina Faso. Kwa hiyo ameshaanza kampeni za kushambulia, kwa maana yake anawakaribia kule kwenye boda. Kwa hiyo sasa lazima wajipange kwamba ili haya mambo ni mambo yanapita.
Unyakuo bado unaendelea, sio?
Marekani wanajipanga kumnyakua. Kwa hiyo wasijiamini sana kwamba wako mikono salama, lazima waamini kwamba haya mambo au huu ulinzi tunaopewa ni muda, na muda wote aliyetupa anaweza kaachia tu, kama ambavyo ameachia kule kwa Maduro akanyakuliwa, anaweza kanyakuliwa vile vile.
Kwa hiyo nchi za Kiafrika, Afrika Mashariki na sisi tujipange, Afrika Mashariki na Kati.
Tujipange, tujipange, tujipange na tutanyakuliwa tu, lakini lazima tuwe wajanja ili tusinyakuliwe.
Tunaweza tukanyakuliwa. Ah, okay.
Lazima tujipange kwa sababu tumesha survive muda mrefu. Tumeona tokea enzi za Nyerere alivyoamua nchi yetu kuwa non-aligned country, maanake haina uhusiano wa kudumu na nchi yoyote ile, ila tumeamua kuwa na maslahi ya kudumu. Nchi yoyote ambayo ina maslahi na sisi, si ndio tutaenda upande wake. Ni vizuri pia, lakini pia tuendelee kujipanga vizuri na vizuri. Hao marafiki ambao tuko nao na kwa muda tuwatumie vizuri ili sisi tuimarike. Kwa mfano kama Urusi ni rafiki yetu, tumtumie. Kama China ni rafiki yetu kwa sasa, tumtumie. Kama nani ni rafiki yetu, tumtumie kwa
Sasa kama Mchina ni rafiki yetu, unaona bwana Maduro amenyakuliwa, alafu yeye yupo tu pale anachi
Sasa shida, Maduro alijisahau akajua China ni rafiki wa kudumu.
Hakuwa na cheni yani.
Hakuwa na mpango wa kuchomoka kwenye mikono ya Uchina. Kwa hiyo sisi tuwe na urafiki na hawa ambao wanakuja, lakini tunapokuja lazima tukae kinanili tunasema kwa namna ambayo inatufaidisha na sisi.
Kijanja. Okay, sawa. Sawa, mimi nikushukuru sana Bwana Sadiki kwa analysis hiyo. Kuna kitu tumekipata na nadhani hata watazamaji watakuwa wamepata kitu fulani.
Nashukuru sana, tuwatakie kila laheri na tujiandae kwa unyakuo.
Tujiandae kwa unyakuo.
Wakristo wanasubiri unyakuo wa Yesu Kristo, lakini kuna unyakuo wa Marekani pia. Wanakuja na kindege nyumbani kwako, wanakunyakua, hakuna mtu anaweza kukusaidia.
Udhalilishaji mkubwa sana.
Ni udhalilishaji mkubwa sana wa dola yaani wa mamlaka ya nchi nyingine. Enzi kuu, tunasema udhalilishaji wa enzi kuu ya nchi Nyingine. Unachukua rais kama mwewe kama mwewe amechukua kifaranga, alafu baadaye makamu wa rais anafikiri kama anaweza akashindana na huyo mtu.
Eh, okay. Kwa hiyo dunia I mean mpaka kufika mwaka 2030 tutashuhudia mengi sasa.
Katika kipindi hiki kifupi cha bwana Donald Trump tutashuhudia mengi, kwa sababu vitu vingi ambavyo anavisema anatekeleza, kama ambavyo CCM Diamond ameimba wimbo wa Samia akisema Samia anatekeleza, na Donald Trump bwana huwa anatekeleza alichokisema.
Mm. Mm. Mm.
Ameshamtahadharisha Cuba, amemwambia muda wote nitakuja hapo, sasa unajidai dai nitakuja.
Mm. Natakiwa atubu.
Atubu, anamwambia tubu mapema, kama hutaki utakuta atakunyakua. Kwa hiyo anatoa angalizo na anatekeleza. Alisema ataishambulia nchi ya Nigeria, ameishambulia kweli.
Mm.
Amesema atamchukua Maduro, Maduro akawa haamini kama anaweza akachukuliwa, amechukuliwa.
Mapema.
Amesema
Kile kikosi cha Delta Force washenzi sana wale.
wale sijui kama ni binadamu wa dunia hii, maana ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Ndani ya mission ya kumchukua Maduro imechukua chini ya dakika moja.
I say.
Yaani kumchukua kutoka chumbani, japo mashambulizi yamechukua kama masaa 2, lakini mission ya kumchukua rais kutoka ikulu na kumpandisha kwenye ndege imepangwa iwe chini ya dakika moja na wakatimiza.
Kwa hiyo vikosi vyetu vya Kiafrika wana la kujifunza sana hapa.
Yani wana mambo mengi sana ya kujifunza. Tuna yale mambo tulikuwa tunaona kwenye movie, lakini kumbe wenzetu wanatuonesha mambo ya ukweli.
Eh,
Tunaona kama ni movie.
wako mbele ya muda.
Wako mbele ya muda. Dakika moja ni dakika ambayo imeshachukua rais.
Mm.
Angalia ilipokuwa kubwa
Mimi nikushukuru sana bana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
kabisa.
Asante sana bana Sadiki.
Amina.
Nime.